Kwa majina naitwa Dorcas Jackson Makunja, ni katibu wa kikundi cha Amani. Mradi wa GAPE unajihusisha na kumfundisha msichana kujiamini na kujikwamua kiuchumi, kuondokana na mila potovu, kuolewa katika umri mdogo, kuepukana na mimba za utotoni.
Mwanangu alivyopata fursa ya kuingia kwenye huu mradi, kwanza nilimshukuru Mungu. Yaani tuseme kwa makabila ya huku watoto walikuwa hawapati elimu sawa sawa, yaani wazazi walikuwa wanaona kumsomesha mtoto wa kike ni hasara.
Kipindi nipo darasa la 5, baba alikuwa anakagua sana, akikuta tiki kwenye madaftari ananigombeza sana, anasema kwa nini unataka unipe hasara? Mtihani wa darasa la 7 baba anasema ukifaulu na kuachia nyumba. Na mimi nikamsikiliza baba, nikafeli kweli. Na shule ya msingi nikamaliza nikiwa na umri wa miaka 13. Miaka 16 nikaolewa, nikabeba mimba nikiwa na umri wa miaka 17. Wakati wa kubeba mimba kweli nilikuwa mdogo, nyonga zangu zilikuwa bado hazijatanuka na uelewa wa kuishi na nyumba nilikuwa sina. Nikabeba ile mimba nikafikisha miezi 9, hatimaye kwenda kujifungua nikashindwa kuzaa, nikapigwa operation mtoto wangu wa kwanza. Na mtoto wangu wa pili nikazaa kwa njia ya kawaida, lakini nikazaa na miaka 20. Hivyo sasa na umri wa miaka 24 nikiwa na watoto wawili, na hali ya maisha ilikuwa hali mbaya sana. Nashukuru Mungu, mafunzo ya msichana lilivyokuja yakanipa mwanga. Sasa hivi najitegemea na kabiashara changu kadogo chenye kunipatia angalau 100 100 ili kuwasaidia watoto wangu wasitembee katika ukatili ambao nimefanyiwa mimi.
Mimi kama katibu wa kikundi, kwa kutumia nafasi yangu nimeweza kuwaelimisha sana wasichana wengi kuhusu hizi ndoa za utotoni na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, kuna mwanakikundi mwenzetu alikuwa ni binti ana miaka 14. Alikuwa amemaliza darasa la 7 ila hakufanikiwa kufaulu, alikuja kuchumbiwa. Sasa yule binti tayari alikuwa ameshapata mafunzo ya shirika hili letu la msichana. Alikuja kuniambia mimi kama katibu wa kikundi, nilimshauri na nikamsihi tupinge hilo tendo la ndoa kwa sababu yeye bado ni mdogo, na nikafika hadi kwa wazazi wake na tuliweza kufanikiwa kusitisha ile ndoa, haikufanyika na yule binti hakuweza kuolewa.
Kwa kweli huko nyuma wananchi tulikuwa kama kwenye giza, lakini ulipokuja huu mradi kwa ajili ya kusaidia hawa watoto, kwa kweli mambo yamebadilika. Huko nyuma tulikuwa na kesi zingine za ubakaji, ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia, lakini mradi ulipofika mpaka leo tunajisikia kwamba tunaona hali inakuwa nzuri, sio mbaya kama ilivyokuwa huko nyuma.
Sasa hivi wazazi tumeshakuwa na uelewa kwamba mtoto wa kike anaolewa kulingana na umri, kwamba afikishe miaka 18, 20 na kuendelea. Sio kwamba aolewe chini ya umri huo, bado ni mtoto mdogo, itakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Kwanza ni bahati ya kipekee kuwepo kwenye kikundi hiki cha wanawake, lakini pamoja na hayo nashiriki kwa sababu ya kuona uzuri wa mafundisho yake. Mafundisho hayo ni kuelezwa madhara yanayotupata katika jamii, ikiwepo masuala ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni na mifumo dume.
Na pia wamejengewa uwezo namna gani ya kuweza kuibua matukio ya ukatili katika jamii. Kwa hiyo wao kwa wao baada ya kupata mafunzo haya wamekuwa ni chachu katika jamii.
Hili shirika la msichana limeweza kutusaidia vitu vingi. Sasa hivi tunaweza kusimama na kudai haki zetu sisi wenyewe. Tunaweza kutoa maamuzi juu ya miili yetu wenyewe. Kwa upande mwingine, mradi huu umetusaidia sasa hivi tunaweza kusimama kiuchumi. Tofauti na mwanzo tulikuwa ni tegemezi sana.
Baada ya kupata mafunzo imepelekea mpaka mimi kuwa nafanya biashara kuuza vitenge kijijini na kununua mahindi. Nikishanunua mahindi na yauza tena nanunua mbuzi. Kwa sasa hivi nipo na mbuzi watatu na bado naendelea na biashara yangu ya kuuza vitenge kijijini.
Nichukue fursa hii kuwashukuru taasisi ya Msichana Initiative kwa kutuletea mradi huu wa GAPE kusaidia pale ambapo serikali imeshindwa kufika. Lakini pia tunapokutana na wanajamii kwenye mikutano, wanahoji kwamba vikundi hivi au elimu hii imefikia maeneo ambayo ni machache, wakati tuna vijiji vingi. Kwa hiyo tunashauri pia Msichana Initiative watakapokaa kwenye mwaka wao wa fedha unaofuata waweze kuplani kuongeza zaidi maeneo, kwa sababu hapa tumefikia kata 5 tu na halmashauri nzima ina kata 22.
Mimi ninawashukuru sana waliotuletea huu mradi, ninawaomba wasikate tamaa kwa sababu tumejifunza vitu vingi kupitia mradi. Kwa kweli tunaweza sasa hivi kujisimamia sisi wenyewe, tumejikwamua kiuchumi, na ninawaomba wasikate tamaa, waendelee kutuletea mafunzo zaidi na zaidi.